Rapa BILLNASS amepata wasaa wa kufunguka na kuzungumzia the way ambavyo wanaishi yeye pamoja na mke wake Mama Naya Nandy, au unaweza kumuita pia African Princess, kabla hawajafunga ndoa, lakini pia mara baada ya kufunga ndoa, lakini pia mara baada ya kujaliwa mtoto wa kike ambaye anaitwa Kenaya au maarufu kama Naya Bill. Sasa BILLNASS wakati anapiga story na Diva the Boss kupitia kipindi cha Lavidavi, aliulizwa swali kwamba jinsi ambavyo wanamlea Naya, je, huwa analala nao chumbani kwao au wanamtenga, imekuwaje? Nenga pia alipata wasaa wa kufunguka na kuelezea namna ambavyo wanamlea mtoto wao tangu amezaliwa at this time around. BILLNASS anasema kwamba kuna chumba special kwa ajili ya mtoto wao na atakuja kulala na wao endapo labda kutakuwa kuna umeme umekatika au kuna issue yoyote ile ambayo inaendelea, labda mtoto anaumwa na vitu vingine kama hivyo, lakini kama yupo katika maisha yake kila siku, hakuna kitu chochote kibaya wala nini, basi Naya Bill huwa ana chumba chake na analala mwenyewe. Lakini pia Nenga anasema kadiri siku zinavyozidi kwenda, the way anavyoishi na mke wake katika maisha yao ya ndoa, ndivyo anavyozidi kumpenda yani zaidi na zaidi na zaidi. Kutokana pia labda na namna ambavyo wanazidi kusomana, wanavyozidi kuzoeana, wanavyozidi kusaidiana katika shida na raha, lakini pia life tu inavyozidi kwenda. Na BILLNASS anafunguka na kukiri kwamba yani tangu amebariki ndoa, yani tangu amefunga ndoa yao, maisha yake yamekuwa na baraka sana yani. Akikompare na maisha ambayo alikuwa anaishi before ndoa na mara baada ya yeye kufunga ndoa, kuna namna ambavyo anaona maisha yake yamechange kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine ambayo ni positive zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amefunguka BILLNASS wakati anapiga story na Diva. Msikilize hapo Nenga, alafu uje uniambie kwenye comments umemwelewa nini hichi ambacho amefunguka.
Familia ambayo watu wote wanapendana. Yeah. Mimi ni moja kati ya watu ambao baada ya kuoa vitu vingi kwangu vilifunguka. Siwezi kukufuru Mungu. Yaani sio kuoa, yani ile tu nilivyotoa mahari nikatangaza bana mimi nitaoa tarehe fulani, yani kipindi naenda kwenye harusi, yani na unajua ile unachangisha watu. Mimi niko napigiwa simu hadi mtu mwingine ananiambia ndugu yangu utanichangia nitashindwa kukupa kadi. Kwa kuna michango ya watu wengi ilibidi tulishindwa. Unaona, na nilipata vitu vingi sana yani iko kipindi yani deals nyingi na nini. Yani nilivyoweka nia tu ya kuoa. Vitu vingi vilifunguka sana. Yani siwezi kufuru, vitu vingi vilifunguka kwangu, kwa mke wangu. Siku ambayo tumefunga ndoa ilikuwa Jumamosi. Jumapili sisi tulikuwa tuna yani hata zawadi tulikuwa tuna zawadi, lakini sisi tulitumia muda mwingi kuhesabu hela ambazo tulikuwa tumepewa na watu wengine, unajua. Na kuna watu wengine walirusha dola sio zimechanika vipande. Ni yani tulikuwa tuna kazi hizo. Unaona, na bado hapo tukawa tunapokea simu za watu wengine ambao hawakufika. Mtu anakuambia bwana mimi nina zawadi yangu hii na hii, au kuna mtu fulani atawaletea keshi fulani, keshi fulani. Kwa hiyo nilianza kuona vitu vingi vinafunguka sana baada ya kuoa.
Ni ndoa yenye baraka.
Yenye baraka. Kwa hiyo Kutokea hapo, huwa namuomba Mungu katika vitu vyangu vyote, ni pamoja na kuilinda ndoa yangu, na mimi mwenyewe naamini na jukumu la kuhakikisha ndoa yangu inaimarika na sitetereshi wala sitaki mwanamke wangu awe katika, kwa sababu mtoto anahitaji mapenzi yake, anamhitaji mama awe na afya njema, akili, awe happy.
Na upendo pia.
Sasa akiwa anasononeka, anaweza pia mwanangu asinyonye vizuri au asimtreat vizuri au mtoto unajua. Kwa hiyo anatakiwa kuwa happy muda wote katika maisha yetu ya ndoa na katika malezi ya mtoto na katika vitu vyetu vyote, kwa sababu nilichagua mwenyewe kumuoa na nina jukumu la kuhakikisha na hii ndoa inadumu. Yeah.
Unampenda kiasi gani mke wako before and after ndoa?
Nampenda, si niseme kwa kiasi gani, yani kwa upimo kwa kiasi itashindikana, kwa sababu as siku zinavyozidi kwenda mapenzi yangu kwake yanazidi kuimarika, kwa sababu unajua mwanzoni labda zamani tunakutana kwenye majukwaa ya muziki, tunakutana kwenye happiness na nini, lakini kwa miaka tulioishi tushakuwa kwenye matatizo, nishaumwa nikiwa naye, nikaona nikiumwa na nitreat vipi, nishapata changamoto labda za matatizo na mapolisi au na nini nikiwa naye, nikamuona na cooperate vipi. Kwa sababu mapenzi sio tu kwenye furaha.
Good times.
Nishapitia matatizo na shida nyingi nikiwa naye.
Kwa hiyo upendo wangu kwake unazidi kuimarika siku baada ya siku kutokana na mapito na mambo mengi ambayo yametukuta tukiwa pamoja. Ya, na unajua pia kuna situation inaweza kawakuta mkiwa pamoja na kuna situation inaweza ikakukuta ukiwa peke yako, lakini ukiwa tayari una mwenzi wako.
Unaweza kupata story nyingi kila siku kupitia VOT Media endapo tutakuwa umesubscribe na kutani on alama notification ili uweze kupata taarifa punde tu pale tunapokuwa tumepandisha habari mpya kupitia YouTube channel yetu ya VOT Media. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion. Hawapo wamebobea katika kuuza bidhaa za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Wapo mtaa Kaluta hapa hapa Mwanza mjini. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.